Mkuu wa Wilaya ya Kati Ndugu Mashavu Sukwa ametoa ushauri huo Ubago wakati akiangalia shamba lililokatwa minazi 75, miembe na mizambarau na kuwekwa pegi zilizogawa viwanja vya nyumba za makazi kinyume na sheria. Amesema ukataji wa minazi wilayani humo umekuwa wa kutisha kwa kuyapoteza maeneo ya ardhi ya kilimo na wananchi kutokuwa na hofu ya kutumia mashamba au eka kinyume na ilivyokusudiwa.
Moja, tukishirikiana pamoja, sababu na mimi ni serikali, kwa sababu kama ni mkuu wa wilaya ndio ndani ya serikali. Pengine sheria zetu zilizowekwa kwa mujibu wa kesi yake mtu kama huyu, labda faini anayotolewa ni ndogo, ndio maana wanaendelea kukata miti namna hii. Kwa hiyo mimi naomba tu tuirekebishe sheria yetu, pengine faini itoke kali, pengine na adhabu nyingine ambazo zitakuwa ziko kali. Huu ukataji wa namna hii pengine utapungua.
Afisa doria wa idara ya misitu na mali zisizorejesheka Haji wa Haji na afisa mipango miji kamisheni ya ardhi Abdallah Salim wamesisitiza umuhimu wa taasisi hizo kushirikiana na wilaya ya Kati kuwakamata wanaofanya uhalifu huo.
Inapokuwa imeharibiwa eka, idara huwa inachukua hatua za ukataji, kulalamika kituoni, kufungua kesi. Lakini hukumu nyingine za kudhibiti ile ardhi anachukua mkuu wa wilaya akishirikiana na watu wa ardhi.
Sababu hili eneo ni eneo lililotengwa maalum kwa mujibu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hivyo ni kweli kwamba wananchi wanamiliki haya maeneo, lakini walipaswa kuyatumia kwa yale matumizi ambayo yamepangwa, ambayo ni kilimo. Kwa hivyo hiki kilichofanyika ni kosa, na sisi kusema kweli hatuliungi mkono na tunalipiga vita kwa kiasi kikubwa sana.
Nikiripoti Farida Idi, ZBC.